Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga amemkosoa vikali kinara wa ODM Raila Odinga kwa pendekezo lake la kufutilia mbali hazina ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF, akilitaja kuwa njama ya kudhoofisha maendeleo mashinani. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya ugawaji wa hundi za basari kwa wanafunzi wa eneo bunge lake, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga alieleza kuwa pendekezo la Raila Odinga la kufutilia mbali NGCDF litakuwa na athari kubwa kwa maendeleo ya wananchi, hasa wale wa mashinani.
I was surprised to hear from a long-standing politician anasema na kusema that pesa ya CDF mpaka tutoe, hiyo pesa ni ya wabunge. Mimi napata cheki ya kusoma kweli? Can you tell Raila Odinga that if he has grown out of salt, let him go home and sit. Let him go home and sit. We are not going to entertain a former prime minister who knows the importance of this CDF are these students sitting behind me who are getting school fees today. I don't have my daughter here. I don't have my son here. They don't qualify because I'm the area member of parliament. Ni kwa sababu kuna wazazi wasiojiweza na mko hapa.
Mbunge huyo alidai kuwa ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali mara kwa mara huibua maswali kuhusu miradi inayofadhiliwa na NGCDF, hasa kutokana na ucheleweshaji wa nyaraka muhimu za miradi hiyo.
Shule ikipata 1 million, wanafunzi wako kadhaa watapewa receipts, lakini shule mpaka ituandikie barua kuonesha ilipata 1 million. Hiyo barua ikikuja tunaweka kwa file. Wakipiga hesabu ya hiyo pesa yote, wapate totals inaingiana na ile pesa tulitoa hapa, wanasema CDF ilifanya kazi vizuri. And that's why I was voted number 3 in Kenya.
Jumla ya shilingi milioni 40 zilitolewa kwa zaidi ya wanafunzi 11,000 kutoka eneo bunge la Kabuchai, huku walionufaika wakielezea furaha yao na kushukuru kwa msaada huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.